Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi tafakari yetu inaanza kwa kuliangalia somo la kwanza ambapo tunakutana na Nabii Ezekieli akitoa unabii juu ya mfalme wa Tiro. Huyu alikuwa mfalme maarufu mwenye maarifa, uwezo mkubwa wa kuongea na kushawishi watu. Kila alichoweza kupanga kilifanikiwa na aliweza kujizolea sifa na utajiri mkubwa sana machoni pa watu. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu mfalme alishindwa kumpatia Mungu hizi sifa na utukufu aliokuwa anaupata kutoka kwa watu na mali alizokuwa nazo. Alizielekeza sifa zote kwake na akaishia kujiita Mungu, yeye mwenyewe kujiita Mungu. Shaishia hivyo, ukishasema kufanya kitu kama hicho, jua tayari unavunja amri ya kwanza ya Mungu na unajichonganisha na Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5, mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu. Kiumbe chochote kile kitakachojaribu kuiba sifa za Mungu, Mungu anakuja mara moja. Hivi basi huyu mfalme alijifanya Mungu na kunyanyasa wenzake kama apendavyo na kuwanyanyasa watu wa taifa la Israeli au taifa la Yuda. Basi siku ya leo Mungu anamtuma Nabii Ezekieli kumwambia kwamba alijikweza mno, aliacha kumwelekezea Mwenyezi Mungu sifa hizo na kuishia kuchukua nafasi ya Mungu. Hivi basi Mungu anaagiza mapigo makuu juu yake. Anaapa kumwaibisha kwa kumuua kifo cha aibu ili atambue kwamba yeye sio Mungu. Ndugu zangu wapendwa, somo hili linatoa onyo kali hasa kwa baadhi yetu tuliowahi kupewa uwezo wa kiakili, maarifa au uwezo wa kujieleza au hata uwezo wa kifedha. Ni lazima tutambue kwamba hivi ni vipaji vya Mungu na tuvitumie kwa ajili ya utukufu na sifa za Mungu. Wengi kati ya wanasayansi na wanafalsafa walipewa na wengine wamepewa uwezo mkubwa darasani na kwenye ujuzi, lakini basi wakaishia kujivuna mno. Badala ya kutumia sifa hizi na kumtukuza Mungu, wakaishia kujivuna mno kupita kiasi, wakajikuta wanajichonganisha na Mungu. Hii ni dhambi kubwa. Ni kama mtu aliyepewa kamkopo fulani kadogo tu kutoka kwa tajiri mwenye uwezo, alafu akaanza kutumia hako kamkopo kumtukana tena yule tajiri aliyempatia, ambaye tajiri huyo pengine ana fedha nyingi, lakini wewe unatumia kile kimkopo ulichopewa kumtukana yule aliyekupa kamkopo tena. Huku sasa ni kutumia vitu vidogo ambavyo Mungu ametupatia tena kumtukana Mungu na kujifanya sisi tunavyo zaidi kuliko Mungu aliyetupatia. Lazima tujifunze kuwa kama Daudi kwenye ile Zaburi ya 23 kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana Bwana ndiye anayekupatia, hutapungukiwa, ndiye mtoaji. Hutapungukiwa kama Bwana ataendelea kukupatia. Ila kama Bwana amekupatia ukajifanya wewe ndio mgawaji, hata Bwana wewe ndio unampatia, hapo utaona sasa utajichonganisha na Mungu na utakosa baraka. Utapata adhabu kama huyu mfalme wa Tiro anayetangaziwa adhabu na Nabii Ezekieli siku ya leo katika somo letu la kwanza, Ezekieli sura ya 28. Hivi basi tutumie uwezo wetu wa kuongea, ujuzi na nguvu zetu kwenye kumsifu Bwana, na si kwamba tunazitumia nguvu zetu na uwezo wetu kuiba sifa za Mungu. Usiibe sifa za Mungu. Usipende kujichonganisha na Mungu kwa kuiba sifa zake. Kwenye somo letu la Injili tunakutana na Yesu akisema namna ilivyo vigumu kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Hapa ni baada ya jana yule kijana kumfuata na kumwambia, nifanyeje ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu alimwambia, nenda kauze ulivyo navyo. Basi yule kijana aliondoka kwa huzuni. Na leo Yesu anawaambia mitume wake kwamba ni kwa jinsi gani ilivyo vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni. Basi hawa ni wale wenye uchu wa mali, wenye uroho wa kulimbikiza, ili basi wawe na nguvu juu ya wengine, watawale wengine na watukuke juu yao kama miungu. Kweli hawa kuirithi mbingu si rahisi, kwani huishia kupambana na Mungu ili kupata madaraka ya kutawala wengine kama huyu mfalme wa Tiro. Sisi tusiwe na uchu wa namna hii, ndugu zangu. Hiki kitatukosesha mbingu, kwani tunaishia kwenye kushindana na Mungu na kuwa na kiburi badala ya kuwa wanyenyekevu mbele yake. Chochote alichotupatia Mungu tukitumie kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Tujishushe, sije tukajichonganisha wenyewe.
Utajiri unaozungumziwa hapa ni ile hali ya kujiona kwamba una kila kitu na hivyo basi hakuna haja ya kumtumainia Mungu. Unataka uwe huru bila kububudhiwa na mtu yeyote. Hii si sawa. Mali tunazopewa, akili, uwezo, vyote tuwe vitumie kinyenyekevu, vitufanye tuwe karibu zaidi na Mungu. Tajiri mkuu na mtoaji na mpaji mkuu ni Mungu. Vyote tulivyo navyo ni vya Mungu, sisi wenyewe ni wa Mungu. Mtakatifu Francisco anasema tulicho nacho sisi ni dhambi zetu, dhambi zetu ni mali zetu wenyewe, lakini vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Sisi basi tusiwe watu wa kujichonganisha na Mungu, tujione kama maskini tu, ambao ni maskini tunaohitaji huruma ya Mungu, tunaohitaji msaada kutoka kwa Mungu. Na hapa kweli Mungu hatatuacha. Tukiwa wanyenyekevu hivi, Mungu hatatuacha. Tutajikuta kila siku tukipata baraka na kuonyeshewa mvua ya neema kutoka kwa Mungu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.